Katika kuisikiliza hotuba ile, kwanza kabisa nimeiangalia nikaona unapozungumzia hotuba ina historia yake ya miaka mingi tangu enzi za Wayunani. Wanasema hotuba inatakiwa iwe na sifa kubwa tatu, iwe na ethos, kwa maana iwe yenye anayeongea anachokiongea unaamini, anao uzoefu, anaaminika. Alafu iwe na pathos yenye kugusa hisia za watu na katika yale yanayowahusu, na mwisho liwe na logos. Logos ina maana iwe na fact, taarifa zenye kuthibitishwa hata na wengine kitafiti. Sasa ukiangalia hotuba ile pale mwisho kabisa, unaweza tukaanzia hapo zile ahadi za siku 100. Unaona ahadi zile za siku 100 zilionyesha yote hayo matatu. Anayeongea anaongea kwa kitu ambacho anakifahamu, amekipitia, na yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametekeleza ilani iliyopita. Kwa hiyo inawagusa watu na kuzungumzia yale makundi maalum, bima ya afya kwa wote, ni mambo ambayo moja kwa moja yanawahusu watu ambao ni wana magonjwa, ambao walikuwa wanataabika waweze kupata huduma muhimu. Alafu unakuja unazungumzia marufuku ya watu ambao ndugu zao na yamekuwa matukio hawawezi kutoka mahospitalini wakiwa mauti. Kwa hiyo yote hayo yalikuwa yakiwagusa watu. Vijana wametoa matumaini kutoka kwenye vyuo vya kati, VETA, ndio vyuo vya maendeleo wananchi na kwingineko. Kuna mpango wa kuhakikisha wanaunganishwa na sekta za ajira. Yote hayo katika siku 100. Sasa ukiacha hilo, ilani iliyopita anaonyesha kile ambacho amekitekeleza. Kuangalia sekta moja tu, kuna sekta ya kilimo, elimu, madini, lakini ukiangalia sekta moja ya kilimo ambayo mimi ninawagusa watu 65% ya Watanzania ni wakulima. Sekta hiyo mbolea ndio shida kubwa ilikuwa kwa wakulima. Sasa tani 500,586,000 zilikuwa zikizalishwa mwaka 2020. Leo unazungumzia tani 1,200,000, mara mbili yake 2024. Lakini kuna kiwanda cha mbolea Dodoma anakizungumzia, kipo, kitakuwa kikizalisha tani 1,000,000. Sasa tutakuwa na hakuna tena shida ya kuagiza mbolea nje, badala yake unaweza ukauza mbolea nje. Lakini maeneo ya kilimo cha umwagiliaji kutoka 561,000 mpaka 983,000, mara mbili yake kwa mwaka 2024. 2020 561,000. Hayo ni umwagiliaji. Kilimo cha kisasa ni cha kumwagilia, na hapa sasa wanahakikishiwa vijana kuingia kwenye sekta ya ajira wakitaka kwenye kilimo ili waweze kulima katika kilimo cha umwagiliaji. Ukiangalia bajeti ya kilimo kutoka bilioni 294 mpaka trilioni 1.2 hiyo 2024, hiyo ni ahadi kubwa na ni utekelezaji ambao ni mkubwa, ambao unaopeleka watu wengi kama wana kwenye eneo la kilimo kama ajira. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni hotuba ambayo inaonyesha matumaini. Anaenda kunadi kitu ambacho kwa siku 60 hiyo ni sekta moja tu. Sidhani kama anaweza kamaliza sekta zote kwa undani, isipokuwa ana wakati mzuri wa kunadi sera za Chama cha Mapinduzi kwa maana ilani, lakini yale ambayo wameyafanya.
Sawa, Chama cha Mapinduzi kimekwisha zindua kampeni zake, vyama vingine vinafuata ikiwemo chama cha ACT Wazalendo, Chauma, SAU na vingine vingi. Unataraji kusikia nini pengine kwa mwanzo tu wa kampeni hizi za mwanzo mwanzo?
Hofu yangu ni vyama hivyo vikiingia katika mtego wa kulalamika au kuja na vitu vyepesi vyepesi. Ni wakati wao pia wa kuangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi, wa kuangalia dira ya 2050, kwa sababu dira ya 2050 ni ya Watanzania wote. Waje na sera ambazo zinaweza zikatoa matumaini hasa hapo baadaye. Tuna uchaguzi mwingine 2030, zianze kujiposition katika hali ya kuja kujiandaa, kwa sababu uchaguzi ni kujiandaa. Wanasema brigedia mzuri wa jeshi huwa anashinda vita hata kabla havijaanza, kwa sababu ya mipango yake anayoipanga. Sasa vyama hivi vina wakati mzuri sasa wa kuangalia mahitaji ya wananchi, kero za wananchi. Nazungumzia maji, ndio kero kubwa kwa mujibu wa Afrobarometer, taasisi ya kimataifa, anasema kero kubwa ya Watanzania kwa kweli kwa maji. Sasa unaangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi, Wao tayari kwa kuisoma ile ilani wametekeleza kutoka wanasema Mwanga mpaka Korogwe. Kwa hiyo unapita Same. Watu wengi wamenufaika na mradi huo wa maji ambao unawafikia. Sasa hayo ndio mambo ambayo kila siku yanawagusa watu sasa hivi hata mijini. Kwa hiyo vyama vya upinzani vinatakiwa katika kunadi sera zao, ilani zao, viangalie yale ya msingi. Wananchi sasa hivi, maana sasa hivi tunaingia kwa wananchi. Wananchi wana mahitaji ambayo ni ya msingi kabisa, huduma hizi wanazihitaji. Mnaboreshaje iwe zaidi ya Chama cha Mapinduzi ili waweze kuwa na ushindani zaidi kwenye ulingo wa siasa.
UFM. Kutoka